Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Watukufu wa Islam, leo tuna hii mada. Je, Yesu ana sifa ya uungu na anafaa kuabudiwa? Tukiwa na maana kwamba kuna ndugu zetu wanamwita Mungu, sasa sifa hizo anazo? Alafu akishakuwa na sifa hizo kuabudiwa anastahili? Sasa majibu yanakuja, sifa hizo hana wala kuabudiwa hafai. Kwa sababu ya najenga hoja mbele ya Waislamu na si Waislamu. Mwezi uliopita tarehe 25 Disemba ndiyo kazaliwa Yesu, kawakuta watu wako duniani. Narudia tena, tarehe 25 Disemba kazaliwa Yesu juzi, kawakuta watu wako duniani. Yesu anazaliwa. Kwanza hapa sifa ya uungu kapoteza, kwa sababu kaja duniani kawakuta viumbe. Kwa hiyo hapa sifa kishapoteza hiyo. B, kama amezaliwa tarehe 25, basi watu walikuwepo tarehe 24 waliyempokea Mungu mtoto. Kwa hiyo huyu sifa ya kuabudiwa hana. Haiwezekani Mungu azaliwe tarehe 25. Sasa swali linakuja, kama Mungu amezaliwa tarehe 25, hawa viumbe wa tarehe 24 kurudi chini waliumbwa na nani wakati Mungu hajaja tarehe 25? Kwa hiyo kimantiki hapa haikubaliki kwamba Yesu amepoteza sifa ya uungu na vile vile hafai kuabudiwa. 1:18 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 1:18 inasema, kwa wale wenye kusoma ndani ya Bible, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake
Naam, subiri. Kwa hiyo kila kiumbe kilichokuja duniani huwa kina mama. Sasa inakuwa ajabu, Mungu anakuja duniani anakuwa na mama. Tunataka tuulize njia gani katumia Mungu kuingia tumboni? Tunataka tupate majibu. Alafu B, tupate majibu njia gani alitokea ili apate kuabudiwa. Tunatakiwa tupate majibu, huyu Mungu aliyekuja akaingia tumboni mwa Mariamu, tunataka tuambiwe njia gani alitumia kuingia. Alafu B, tupate majibu njia gani aliyetokea ili awe na sifa ya kuabudiwa, kwa sababu kila aliyozaliwa hafai kuabudiwa. Endelea.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
Basi kwa hiyo hapa kuna Mariamu, hapa kuna Yusufu. Tunaambiwa ni mumewe, yaani Yusufu ni mume wa Mariamu. Mariamu kazaa mtoto, bila shaka huyu mtoto atamwita Mariamu mama na huyu baba atamwita ni baba yake. Hatuwezi kuwa na Mungu ana baba duniani, haiwezekani. Tukiwa na Mungu mwenye baba, riziki atampa baba yake. Sisi wengine tusiyekuwa na udugu tutakosa. Huyu Mungu feki. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Hebu ngoja tumuulize Mungu kwanza anasemaje. Tunamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? 5:75 Qur'ani.
Masihi mwana wa Mariam si chochote.
Naam. Bas Mungu anasema huyu Masihi si chochote. Tumtafute huyu Masihi ni nani? 4:25 Yohana.
Yule mwanamke akamwambia, twajua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo,
Naam. Ala, kumbe Masihi mwenyewe ni Kristo. Allah anasema si chochote huyu. Huyu Masihi Allah anasema si chochote. Kwa sababu gani?
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Na mama yake alikuwa ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa wakila chakula na kwenda choo.
Naam. Endelea.
Hivi ni waungu gani wanaokula chakula na kwenda choo?
Mungu anauliza. Allah amemuona Yesu anakula. Anauliza Allah, ni Mungu gani anayekula akaenda choo? Jamani, nataka niweke angalizo kwa Waislamu na Wakristo. Tukipata Mungu anakwenda chooni inakuwa inna lillahi, kwa sababu unaweza kuwa uko kanisani, yeye yuko chooni. Hawezi kukusikiliza ibada wakati anajisaidia. Huyu hawezi kuwa Mungu huyu. Ni Mungu gani anayekula akaenda choo? Kwa nini Mungu alimuona? Kwa nini alisema Mungu anakula akaenda choo? Kwa nini? Hebu tumuulize Yesu, ulikula? Yesu anasema ndiyo. 24:41 Luka.
24:41 Luka inasema,
Naam.
basi walipokuwa wajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, Yesu aliwaambia,
Safi. Naam. Naam.
hivi mna chakula chochote hapo?
Unaona? Yesu anaambia wanafunzi, nyie mna chakula chochote hapo? Yaani Mungu anauliza viumbe, nyie mna chakula chochote hapo? Mna chakula hapo nyie? Ehe.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao.
Ehe. Unaona, Mungu kapewa kipande, sio samaki. Kipande manake sio samaki mzima. Sasa swali linakuja, inakuwaje Mungu anakula kipande cha samaki wakati yeye anaumba? Kama kweli ni Mungu, kwa nini asiumbe wa kwake? Tunakuwa na Mungu mwenye kuomba huyu. Huyu atakuwa na pepo ya kutupa sisi. Kwa hiyo sifa ya uungu kapoteza na sifa ya kuabudiwa kapoteza. Allah ndio anahusika. Tunamuuliza tena Allah. 2:255 Qur'an. 55 Qur'an.
2:255 katika surati Bakara, kwa wale wenye kusoma ndani ya Qur'ani.
Naam. Naam.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Naam. Safi. Naam. Naam. Bas, kwanza hafi. Ndio mwenye uhai, alivyo ndivyo atakavyokuwa na ndivyo atakavyoendelea kuwepo. Hafi. Ehe.
Ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo.
Safi. Yaani lolote unalolifanya wewe, unamwingilia mkeo, yeye anasimamia, anaangalia unakwenda ipasavyo, unakula anaangalia unakula ipasavyo, unachokula cha halali, anasimamia kila kitu ulichokitafuta. Huyu ndio anasimamia. Endelea. Hafanyeje?
Kusinzia hakumshiki wala kulala.
Alafu huyo ndio Mungu, hasinzii, halali. Kwa sababu gani? Mungu akisinzia, akilala, watu watavizia, watangoja Mungu alale, anazini, kwa sababu anajua Mungu akilala haandikiwi dhambi. Sasa watakuwa wazini akiwa macho, wanasubiri tu, huyu Mungu kafanyaje? Ah, saizi kalala, tuzini. Wanazini, akiamka wanaacha, kwa sababu Mungu haandiki dhambi, kwa sababu kalala. Mungu wa namna hiyo kwenye Uislamu hakuna. Zaburi 121:1 mpaka 3.
Kitabu cha Zaburi kwa wale wenye kusoma ndani ya Biblia, Zaburi
21.
121 mstari wa 4 na wa 5 inasomeka hivi.
Naam, naam,
121 ndani ya Zaburi kwenye kitabu kisichoanzia na bismillahi.
naam,
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi,
naam. Alafu unaona Qur'ani inasema Mungu halali wala hasinzii, Biblia inasema halali wala hasinzii.
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Ndiyo ile anasimamia kila jambo. Tunamuuliza Yesu 8:23 Mathayo.
Katika kitabu Mathayo 8:23.
8:23 Yohana.
Sikilizeni ndugu zanguni, ndani ya Bible tunatafuta, je, Mungu anasinzia?
8:23 Yohana. Naam.
Anasema Mathayo, tuanzie.
Naam.
Kukawa na msuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Safi. Naam.
Naye Yesu alikuwa amelala usingizi.
Alifanyeje? Umeona hiyo? Yesu kalala kwenye mtumbwi. Kalala, alafu ikawaje? Endelea.
Wanafunzi wake wakamwendea, Mwalimu, mwalimu, tunaangamia.
Wakafanyeje? Naam. Unaona, nikiwa na maana gani? Mungu kalala, binadamu wanamwamsha Mungu. Inaingia akilini? Na kuulizeni Waislamu, inaingia kwenye akili zetu? Haingii. Mungu alale, viumbe wawe hai. Huyu Mungu sifa hana wala hafai kuabudiwa. Mungu anayelala, unamwabudu wewe? Mungu amelala, atasikiliza sala zako? Tunaweka X, a big question mark. Huyu sio Mungu. Kwenye Uislamu hatuna Mungu wa namna hiyo. Makafiri wote duniani, wote wote duniani, wote na wale pale wale waliokaa wale na wale pale wanamsemea tu Yesu, lakini Yesu hajasema. Hakuna andiko katika kitabu chochote Yesu mwenyewe kasema mimi Mungu, hakuna. Likipatikana andiko hilo, mimi leo hapa naritadi leo. Likipatikana andiko Yesu mwenyewe anasema mimi Mungu, mimi naritadi hapa. 8:40 Yohana, fanya haraka.
8:41 inasema, lakini
Inakuwaje?
sasa natafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo ya kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
Bas mwenyewe na
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Unaona, Yesu anasema mimi mtu, mnatafuta kuniua. Yesu mwenyewe anasema mimi mtu, nyinyi mnatafuta kuniua. Kwa nini mimi mtu? Likipatikana andiko Yesu kasema mimi Mungu, basi Waislamu leo, Uislamu inna lillahi, na alipatikani mpaka yaumu sabt, haipatikani. Na likipatikana andiko Yesu kasema mimi Mungu, basi mafundisho ya mtume yote yatakuwa sio ya kweli. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri. Niwaambieni kitu, niwaambieni kitu. Yohana 11:36 ndio nataka niwaambie hapo. Fanya haraka.
11:35 tuanzie Yohana. Yesu akalia machozi.
Subiri. Tunakuwa na Mungu anaelia. Haya, inakuwaje? Mungu analia machozi, anasema Yesu alikwenda kaburini kwa Lazaro akalia machozi kwa sababu Lazaro kafa. Basi huyu Mungu atakuwa mnafiki huyu. Kaua yeye alafu analia. Huyu Mungu mnafiki huyu. Kinachomfanya yeye alie wakati kaua kitu gani? Yesu kalia kwa sababu ni taratibu za viumbe wote duniani kulia. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Ebrania 3:1.
Waebrania 3:1 nasema, kwa hiyo watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Safi. Safi. Nani? Naam. Naam. Nani? Silo andiko linasema Yesu ni mtume. Waislamu wanaosema Yesu ni mtume, mkono juu, tuteremshe. Wakristo wanaosema Yesu ni Mungu, mkono juu. Wako watatu. Ndio inavyokuwa. Ndio inavyokuwa. Na babu huyo anasema Yesu ni Mungu. Bwana mdogo Simba, Simba Ulanga. Kama we kidume leo peleka imada. Unaita uongo hapa. Luka 2:41 unacheka. Chukua maiki usimame hapa uone kilichomtoa kanga manyoya. Simama hapo. Na mimi najua unavyoniogopa wewe, wallahi usimame.
Luka 2:41 inasema 41, basi wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Luka 2:41. Naam. Safi. Safi.
Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Safi. Safi.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu, yule mtoto Yesu, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakidhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzake.
Naam. Naam. Rudia tena. Rudia tena. Akafanyeje? Alafu alafu ndio. Naam. Bas. Mmeelewa nini nyinyi Waislamu hapa? Kwamba Yesu ni mtoto, wazazi wake wanamtafuta kwa jamaa. Ina maana mtoto kapotea. Kwa hiyo ukiona mtoto anatangazwa kwenye speaker, kwenye TV, mtoto kapotea, ni suna ya Yesu. Hiyo ni suna ya Yesu. Yesu alipotea akiwa mtoto. Tena nataka nikuulizeni, anayeamini kwamba Mungu alipotea mkono juu. Wakristo anayeamini Mungu alipotea mkono juu. Si wale pale. Haya, mmoja huyu hapo. Huyu hapa mzee kaamini Mungu kapotea. Simba Ulanga. Waislamu takbiri. Chukua hii hapa. Ya haya. Fungua hii begi hapa. Chukua Biblia Dento Kanoni iko hapa.
Ndoto kanoni.
Hapa fungua hiyo begi.
Nifungue kwa namba ngapi? Fungua kwa namba ngapi? Ndoto kanoni.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Soma hiyo Dento Kanoni hiyo. Luka 11:1.
Ndani ya Biblia ndoto kanoni katika Biblia hiyo
Dento Kanoni hiyo hapo Biblia. Biblia. Dento Kanoni hiyo. Hapa leo tuna Biblia ya Mwafrika mpaka pengo anathibitisha Mungu ni nani. Soma hiyo 11:1.
inasema Yesu anafundisha juu ya kusali.
Safi.
Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali.
Naam. Rudia tena.
Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali.
Naam. Alafu
Alipomaliza kusali, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia.
Bas. Muda wangu umefika. Inasema ile andiko, siku moja Yesu alikuwa anasali. Sasa anayekuja hapa aje atuambie. Bado dakika 3? Bado? Haya, nimeona mkono pale. Kwa hiyo Yesu alikuwa akisali. Mungu huwa asali. Mungu huwa anaangalia watu wanamfanyia yeye sala. Sasa tukipata Mungu anasali hapa inakuwa inna lillahi. Waislam takbir. 26 220 Qur'ani.
26 Ndani ya Qur'ani, kwa wale wenye kusoma ndani ya Qur'ani sura ya 26 aya ya 220.
220 Qur'ani. Na 20. Fanya haraka.
Nafanya haraka. 220 nimepaona baba. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani, anasema hakika yeye, hakika yeye ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua.
Naam. Naam. Na kufanyeje? Unaona? Kwa hiyo Allah anasema yeye anasikia na anajua. Kwa hiyo hata Allah anajua lini kiyama. Tunamuuliza Mungu wa mwenzetu. 26:36 Mathayo.
Kwa wale wenye kusoma ndani ya Biblia 26 36 Mathayo.
36.
Tunaambiwa hivi katika 26 huyo Bwana Yesu anasali, anatufundisha kusali na anasemaje katika kusali?
Naam.
26 nimepaona. Anasema
24 24 36.
26,
24 36. Naam.
walakin habari ya siku ile
Safi. Ya kiyama.
na saa ile hakuna ajuae, si malaika, si mwana, ila Baba peke yake.
Naam. Ambaye ni Yesu. Takbir. Jamani, hivi tunaweza kuwa na Mungu ajui siku ya kiyama? Huyu siye Mungu.
Mwisho nataka nimalizie. Yesu alikaa tumboni kwa Mariamu, hakuna Mkristo anayekataa. Atakayekuja hapa akiinuka atuambie, kwa sababu kawaida ya Mungu huumba viumbe tumboni alafu wanazaliwa. Sasa atakayekuja hapa, kabla ya kuingia kwenye mada kwanza, ili Yesu awe Mungu, atutajie njia aliyetokea Yesu kwa Mariamu inaitwaje ili awe Mungu. Salamu alaikum.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu wangu Yesu kwa kuweza kunisimamisha mahali hapa kwa ajili ya kujibu hoja ambazo Waislamu wamekuwa na mashaka juu ya uungu wa Yesu, na ninaamini kweli hawajui. Kwa nini Waislamu hawawezi kujua? Kwa sababu mahali ambako wameamua kujifunza kuhusu habari za Mungu kule Maka, kule hakuna Mungu. Kwa hiyo Mazinge yuko sahihi kutokujua kwamba Yesu ni Mungu au la. Lakini kabla sijapitia hoja zake ambazo amezitoa hapa, ametoa hoja nyingi sana. Labda nimwambie rafiki yangu Mazinge, katika kutililika kote hapa, mimi nilijua angekuwa anatoa sifa za Mungu alafu anachukua sifa ambazo Yesu hana, ambazo hizo sifa Yesu hana, basi angekompea akatengeneza kwamba Yesu sio Mungu. Sasa hajafanya hivyo. Labda nimpe mfano mdogo tu. Nilikuwa nazungumza kwamba hoja ambayo mheshimiwa ameijenga kusema kwamba Yesu hana sifa ya kuwa Mungu. Hoja nimwambie kidogo rafiki yangu Mazinge. Yesu anasemaje? Luka 6:13.
Luka 6:13.
Ndo nakuua hiyo Mazinge hiyo. Yaani taratibu.
Luka 6:13 unasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe sana.
6:13 inasema,
Inasemaje?
6:13
Luka 6:13.
inasema, kulipokucha aliwaita wafuasi wake, akachagua 12 miongoni mwao aliowaita mitume.
Ndiyo. Ambao Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Si hao Yesu kachagua mitume. Unaona maneno Allah anasema sifa ya Mwenyezi Mungu ya kwanza ni kuchagua mitume. Yesu kachagua. Sasa wewe unapokataa unakataa nini sasa? Wakati Allah wako anakubali. Unaona maneno hayo? Je, sifa ya pili Yesu anayo ya kuchagua manabii? Mathayo 23:34.
Mathayo 23
Hii inaitwa shule ya jioni. Shule ya jioni tunawapa darasa wa
23:34.
Inasemaje?
Mathayo, nasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe sana.
Inasema, haya basi nawapelekea manabii.
Ndio. Mathayo 23:34.
23:34.
Tumia Union Version.
23:34 inasema, kwa sababu hiyo angalieni,
Inasemaje? Ndio. Kwa sababu hiyo angalieni, Yesu anasema mimi Yesu nini na nini?
mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima.
Wakristo, haleluya. Hao umesikia bwana? Yaani wewe kabla Mazinge hujazaliwa, Yesu anakuambia mimi natuma manabii. Sasa njoo bishane naye sasa. Ndio maneno hayo. Maana wewe ulikuwa unatumia Biblia hii kutengeneza hoja na mimi natumia hiyo hiyo. Baadaye akija atamkataa Mathayo. Ndio Waislamu walivyo kwa kuchagua maandiko hawa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimemaliza sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya kuabudiwa, natoa mfano 10:90 Qur'an.
10:90 ndani ya Korani. 10:90 inasema, 10:90 inasema,
Inasemaje? Inasemaje?
na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakafuata kwa dhulma na jeuri.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Endelea.
Hata kulipomfikia Firauni, tazama alisema, naamini ya kwamba
Alisema jamani, Qurani inatuambia leo kibao, Qurani ni kibao, inasemaje?
Ya kwamba
Naamini ya kwamba
hakuna abudiwaye kwa haki
hakuna abudiwaye kwa haki nani?
ila Wanayemwamini wana wa Israeli.
Unaona maneno, ila yule wanayemwamini wana wa Israeli, huyo ndo anayeabudiwa kwa haki. Maana yake hapa Allah akajiondoa. Allah ni kibao, kasema jamani Waislamu, anayeabudiwa kwa haki ni yule wanayemwamini wana wa Israeli. Swali, Yesu anaabudiwa? Luka 24:50.
Luka 24:50.
Ndio nakuua hivyo Mazinge. Anacheka, huu moto mkubwa huu.
24:50. Luka inasema,
Inasemaje? Allah anasema Mungu anayepaswa kuabudiwa yule wanayemwamini wana wa Israeli. Na kule tunaona utofauti wake. Huku kuna Wayahudi, huku kuna Wapalestina. Wapalestina Waislamu wanamwabudu Allah, Wayahudi wanamwabudu yule ambaye hapa tunataka tumtaje. Soma.
Inasema Akawaongoza mpaka Bethania.
Inasemaje? Huyu ni Yesu anawaongoza wanafunzi wake mpaka Bethania.
Akainua mikono yake akawabariki.
Kwanza Yesu akawabariki wanafunzi.
Ikawa katika kuwabariki
Alipokwisha kuwabariki akajitenga nao,
alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni,
alafu
wakamwabudu.
Wakristo, haleluya. Naona maneno wakamwabudu. Hivi Mazinge, wewe unasoma Biblia gani? Yaani Mazinge bwana kwa kuchagua maandiko, yaani yeye anachagua wadanganye Waislamu. Wewe si umesoma hapa vitabu vya Luka, mbona hii usomi? Yaani huyu jamaa bwana, yaani kila siku yeye, yaani yeye ni kupinga tu, kafiri tu. Kafiri mkubwa wewe, sije nikasahau. Sasa akasema hivi, hapo kwanza nimekuua kifo cha kawaida, tulitaka nikupe nikufungue akili tu kwamba Yesu ana sifa ya kuabudiwa, Yesu ana sifa ya kutuma mitume na manabii.
Labda samahani mwalimu, wakati tunaendelea kama mwenyekiti, kuna maneno ambayo nisingependa uendelee kuyatumia. Kafiri mkubwa we, tumemsikia Mazinge hajasema maneno kama hayo wakati anapeleka mada yake. Basi hata kama alisema, basi naomba hizi lugha zisiendelee kuwepo, kwa sababu tunataka mdahalo ambao hata watu watakapokuwa wanaangalia kwenye DVD wajue kuna kitu wanajifunza, yasipo maneno sijui mara makafiri kafiri wewe, watu wataacha kuzingatia hoja na kuingia kwenye maneno hayo. La pili, Allah ni Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu, naomba usimuite kibao. Ni hayo mawili mwenyekiti nimeyaona, basi naomba uyaendelee.
Asante. Sasa akajenga hoja akasema Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu tarehe 25 Yesu amesherehekewa kuzaliwa. Sasa nikajihoji, huyu bwana anapotaja tarehe 25 anazungumzia nini? Unajua wewe hujui nini maana ya Christmas. Christmas ni sherehe. Unaona, ni sherehe. Kwa sababu hata Wayahudi walikuwa na sikukuu ambazo Mungu anawapa. Haina maana mnapozifanya zile sikukuu kwamba Mungu hayupo. Sasa anashindwa kumuelewa huyu bwana, lakini labda nikujibu kama ifuatavyo. Wewe umetoa Luka 1:18 ukasema kwa sababu Yesu kazaliwa hawezi kuwa Mungu. Basi mimi namtumia huyo huyo Mathayo. Maliza 23. 1:21, 23. Wewe si ulisoma 1:18? Yaani Waislamu wanadokoa andiko. Sasa huyo aliyezaliwa ni nani? Wewe ungewapa Waislamu kwamba jamani hili andiko usingedokoa, ungemalizia mpaka mstari wa 23. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi, ukaacha. Ukasema oh, Yesu naona hapa Yesu kazaliwa hawezi kuwa Mungu. Sasa hicho kinachozaliwa ni kitu gani? Nenda mstari wa 23.
Mathayo 1:23 inasema tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Immanueli, ndio, Mungu Mungu pamoja nasi.
ndio, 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 yani nani? Wakristo, haleluya. Mathayo huyo huyo kakuua sasa. Kakuua.
Yaani Mungu pamoja na wanadamu. Unaona maneno hayo? Maana yake nini? Kinachozaliwa pale ni mwili, Mungu ni roho. Kinachozaliwa pale ni mwili ambao Mungu atautumia kuongea na wanadamu. Mungu hawezi kuja kama ng'ombe, Mungu hawezi kuja kama ndege, lazima aje kama wewe. Mbona Waislamu mnaamini Jibrili alikwenda kwa Mariamu akiwa umbile la binadamu, lakini bado mnamwita malaika? Sasa Mungu ashindwe vipi? Nyie Waislamu vipi? Yaani malaika anaweza kujibadilisha kuwa mwanadamu, Mungu asiwezi? Sasa kama Mungu huyo si huyo atuachane naye. Mungu pamoja na wanadamu. Kwa nini? Isaya 9:6.
Isaya 9:6 maandiko matakatifu
Mungu pamoja na wanadamu. Naona maneno hayo, shibli shibli hiyo wazungu wanasema. Twende haraka haraka ndugu yangu.
9:6 katika jina la Yesu nasoma 9:6.
Ndio.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
Ndio. Sasa hapa ndipo alipojengea hoja Waislamu.
Na
Huyu ni Yesu na majini hawapatani. Sasa utasemaje Isa na Yesu ni mmoja? Wewe vipi? Huyo Isa wa kwenu chukueni huyo, na sisi tunasema sio lolote wala sio chochote Isa huyo. Lakini Yesu ni nani? Sikiliza Warumi 9:5.
Rumi 9:5 maandiko matakatifu.
Maana amesema tunajua Masihi akakompea na Yohana 4:24. Yesu ameitwa Kristo au Masihi kama yule Masihi wa Waislamu ambaye anaitwa Isa. Yule ni Masihi wa uongo. Mnatuletea Masihi wa uongo hapa. Sikiliza Masihi wa kweli sasa. Rumi 9:5.
Rumi 9:5 katika jina la Yesu nasoma.
Inasemaje?
Inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Ndio. Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuabudiwa milele.
Nini?
Amen.
Wakristo, haleluya. Unaona maneno hayo? Yaani leo natoa maandiko zaidi ya 30. Yaani Mazinge ukiyakata haya basi wewe ni mbango tu. Utakujua wewe ni mbango tu, kujaja kujifunza. Alafu akasema Mungu asinzii wala halali.
Ufafanuzi wake,
Ufafanuzi kwanza, ufafanuzi.
mtu aweza kusamehewa kufuru lake juu ya Yesu kwa sababu huenda hakuweza kutambua wazi ya kuwa Yesu ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa vile Yesu aonyesha hali yake nyonge za ubinadamu.
Unaona maneno hayo? Kama hawa hawaelewi kwamba Yesu alivyokuja katika mwili alionyesha tabia ya kibinadamu ili usimwogope, uishi pamoja na wewe. Ndio maana wewe umetoa maandiko eti Yesu alilala. Unaona bwana, sasa kinacholala si mwili. Hivi huyo hata hajui kinacholala ni mwili. Mbona roho yako bado inaendelea kusurvive? Ndio maana unaota huko wapi, huko kwenu huko. Yaani hata hilo tu nalo ulijui. Kilicholala pale mwili. Na Yesu kwa nini alifanya vile? Hakuna kitu ambacho Yesu alikifanya ambacho hakina maana. Zaburi 78:65. Kwa nini Yesu alifanya tukio hilo?
78:65 Zaburi
Alitaka kuwapima wanafunzi wake imani kwamba wanajua waliokuwa naye ni nani.
inasema, ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi.
Inasemaje? Unaona maneno inakujibu sasa. Ndipo Bwana alipoamka kama alivyolala usingizi. Nini? Anarejea ile ishara aliyotoa pale baharini. Unaona maneno? Alafu akatuliza upepo. Tulia bahari. Haya, kuna kidume yote hapa lishawahi unaweza ukaituliza bahari wewe? Subutu, mnajidanganya tu hapa. Ala haja, ala anaweza kutuliza bahari. Kwanza Mungu wenu wenyewe haonekani. Yaani wewe Mungu eti haonekani, alafu unasema una Mungu. No! Unaona maneno hayo? Mungu mwenyewe haonekani. Akasema kwamba eti Yesu alikula chakula, alifanya nini? Wa Filipi 2:5. Kwanza la kujibu hiyo yote kwanza ili uelewe kwamba kwa nini Yesu eti alikula kama binadamu, aliishi kama wanadamu. Biblia inakujibu.
Wafilipi 2:5 nasoma katika jina la Bwana Yesu.
2:5. Ubarikiwe sana.
Iwe ni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
Sikiliza wewe Mazinge Mazile, sikiliza hiyo.
Ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Ambayo ilikuwepo ndani ya Kristo Yesu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Jamani, mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Ni nini? Jamani, yale mambo yote aliyokuwa anayafanya Yesu alijifanya kuwa hana utukufu. Yaani wewe ni tajiri lakini unajifanya sio tajiri. Unaona maana? Yaani alijifanya kuwa hana utukufu, utukufu anao.
akatwaa namna ya mtumwa,
Ndio ile uliosema Yesu anajitambulisha kwa watu, anajipresenti kwa watu, na alitumwa. Ni nini? Ni neno limetumwa duniani likafanyika mwili. Kwa hiyo lazima liwe na hatua la kujitambulisha kwa watu. Ndio maana akatoa namna ya mtumwa.
akawa ana mfano wa wanadamu.
Sasa hao wanasema hivi, mfano nyewe hamjui? Waislamu mfano hamjui? Yaani akawa ana mfano wa mwanadamu. Sasa hao wanasema mwanadamu kamili. Ala! Ni vipi? Ana mfano wa mwanadamu.
Ufafanuzi: kitu cha kushikamana nacho
Kitu cha kushikamana nacho.
si kwamba Kristo kwa kutwaa ubinadamu alipoteza uungu wake, bali kwamba alificha umungu wake katika utu.
Ndio. Bali katika nini? Unaona maneno haya? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Hata
Si kwamba Yesu alipokuja katika mwili, malizia, hata wengi
tumalizie, hata wengi hawakumtia maanani kama ni Mungu.
Wakristo, haleluya. Naona maneno hawakumtia manani kama ni Mungu. Kama leo Waislamu bado wanamjadili Yesu katika mwili, wanaujadili ule mwili uliotokea kwa Mariamu bila kuelewa. Ndio maana yule katoa andiko, Yesu anasema mnataka kuniua mimi mtu, sasa si ameshakuja kama binadamu, wewe unataka jitambulisheje? Kutoka 15:3. Unaona maneno hayo?
Kutoka 15:3
Kwanza kabla hujatoa hiyo, unajua maneno kama haya mbona hata kwenye Qur'ani hapa. Nyinyi mnaamini Qur'ani ni maneno ya Mungu. Hebu tusome kidogo. Natoa mfano kuwafungua Waislamu. 41:6 Qur'ani.
41:6 Korani
Mazinge ukija pitia aya hii, sema haya maneno sio ya Allah. Sema maneno haya ni ya Muhammad.
inasema 45:6, 41:6 inasema, sema mimi bila shaka mimi ni mtu kama ninyi.
Ndio. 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 Hivi hii kauli ni ya nani? Wewe ukija hapa useme kama sio maneno ya Allah utuambie. Huyu naona ananyosha. Kwani dakika zangu tayari?
Timekeeper kinyosha maana yake tayari. Hatuwezi kubishana na timekeeper.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitaka kuwakilisha, wakati nimesimama hapa naongea, yule kijana alikuwa hajanielewa nini naongea, hakunielewa kabisa ninachoongea. Anasema mimi sikutoa dalili za Mungu. Akasema dalili ya Mungu ni kuchagua mitume. Akatoa aya kwenye Qur'ani. Haya, nakuulizeni nyinyi, toka lini Wakristo wakatumia Qur'ani kwamba ni mwongozo wao? Allah hawamtaki, Muhammad wanasema si mtume. Vipi uyachukue maneno ya usiyemtaka ukafanya kigezo cha wewe kumpata Mungu wako? Inna lillahi. Hapa tunasema Yesu si Mungu kwa sababu Yesu alikuwa mwanamume. Hatuwezi kumwabudu mwanaume mwenzetu sisi, hakuna. Kijana akajisahau akasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume katika wanadamu na malaika. Akatoa Yesu eti kwa Luka kachagua mtume, wakati huyo anayesema Luka si mtume, huyo Luka mwenyewe si mtume wa Mungu wako. Hapa mada Yesu hana sifa ya uungu na hafai kuabudiwa. Yesu anasema 6:9 Mathayo, mnaposali salini hivi. Ye yuko mbinguni duniani, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utukufu wako uje hapa duniani kama uko mbinguni. Yesu anasema mswali hivyo. Haya, tufanye sasa, Mungu yuko tumboni, utaswali vipi? Baba yetu uliye tumboni, inaingia akilini? Haingii hiyo.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Haya, sikilizeni vitabu vinavyosema. Sasa sikilizeni. Waibrania 3:1. Mpe imprimatu huyu.
Kitabu cha Imprimato Waebrania 3:1 ndani
Mpe imprimatu. Waibrania 3:1 imprimatu, alafu na ufafanuzi. Sikilizeni. Mimi situmii Qur'ani, natumia Biblia hapa. Fanya haraka ya haya.
Waebrania 3:1 na ufafanuzi inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu
Naam. Safi. Nani? Biblia inasema Yesu ni mtume. Hebu nenda ufafanuzi wa 3:1 hiyo hiyo.
Kristo. Kristo ni mtume kwa sababu alitumwa na Mungu.
Kwa sababu takbir. Sili hapa andiko kwenye Biblia ili hapa. Ili hapa. Imprimatu hiyo hapo hiyo. Ibrania 3 ufafanuzi 3:1. Huko haifutiki, iko. Iko hiyo. Kristo ni mtume kwa sababu alitumwa na Mungu. Akasema soma Qur'ani 10:90. Haya soma. Sikaitoa yeye, tunaisoma sisi. Soma hiyo 10:90 ndio inasema Yesu ni Mungu.
10:90 ndani ya Qur'ani.
Tunaisoma 10:90, soma hiyo hapo.
Na tuliwapitisha wana wa Israeli 10:90.
10:90.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani sura ya 10 aya nambari 90.
Naam. Si ulisema tusome, tunaisoma.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri, hata kulimfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli.
Safi. Naam. Haya sasa sikilizeni. Sikatoa hii haya. Haya mimi naifafanua sasa. Anayesema hapa ni Musa. Hiki ni kisa cha Musa na Firauni. Haya nakuulizeni nyinyi, wakati wa Musa Yesu kazaliwa? Haya, Mungu gani alikuwa anaabudiwa wakati hajazaliwa? Haya tuchukue hii, wanayemwabudu hao ni wana wa Israeli. Sasa ni wapi sasa? 10:84 Qur'an. Hiyo hiyo soma sasa.
10:84 ndani ya Qur'ani anasema, na Musa akasema,
Wewe sikiliza hiyo aya, Musa huyo na Firauni wako. Na Musa akasema
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
safi. Naam. Takbir. Kumbe hao watu wa Musa walikuwa Waislamu. Haya nakuulizeni, Waislamu wanamwabudu Yesu? Sasa ulikuwa unaongea nini hapa? Yesu kuna watu wanakuabudu hapa, ni sawa? 15:7 Mathayo.
Enyi wanafiki, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa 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 huniheshimu kwa midomo, nao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Rudia tena. Safi. Anasema nini? Ufanyeje? Alafu Takbir. Hapa Yesu aabudiwi. Hapa Yesu, mada hapa Yesu ana sifa ya ungu au anafaa kuabudiwa? Mada ya hapa sifa ya ungu hana, kwa sababu kapitia kwenye utoto, kakaa tumboni kama tulivyokaa sisi, katairiwa kama tulivyotairiwa sisi, amekufa kama walivyokufa wengine. Haiwezekani Mungu atangulie kufa alafu waliyewaumba wabaki hai. Sasa tufanye mfano, tufanye mfano, tufanye mfano, tufanye mfano, tufanye mfano wa Wakristo. Yesu ni Mungu. Tufanye mfano, nachokuwa mfano. Yesu kafa siku tatu. Anayetoa riziki Mungu, anayetoa jua Mungu, anayeingiza jua usiku Mungu, anayeua Mungu. Swali, katika siku tatu alizokufa Yesu, binadamu gani alikufa wakati Mungu kishatangulia kufa na yeye ndio anayepokea roho? Ya kwanza. Pili, ni Mungu gani aliogawa riziki wakati yuko kaburini siku mbili? Tatu, kama siku hiyo wewe ungekuwepo alafu ukaulizwa unamwabudu Mungu gani, ni nani angeweza kudiriki kwamba Mungu yangu kafa na mimi binadamu niko hai? Nani? Hoja za kitoto tu, hoja za kitoto.
Hebu tumuulize Yesu kwanza. Tunamuuliza kwanza. We Yesu kwanza unasemaje? We Mungu anasema 4:41 Luka. Anasemaje?
Yesu anasema katika Luka 4:41, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji na vijiji, maana kwa ajili hiyo mimi Yesu nalitumwa.
Fanya haraka yaya. Nimefanyeje? Takbir. Yesu katuma. Alafu yule kijana mlijua alisemaje? Sikilizeni nyinyi mmesahau. Mimi nilikuwa namfuata. Akasemaje? Yesu alikuwa Mungu. Baada ya kuwa Mungu akawa binadamu. Kwa hiyo angekuja kama Mungu watu wangemuogopa. Alivyosema yeye na mnukuu, akasema Yesu alikuwa ni mwili. Haya tuchukulie sasa Yesu kishakuwa mwili tayari. Sasa swali linakuja kwao. Wakati Yesu ana mwili, Mungu ni nani? Kishavaa mwili tayari, Mungu ni nani? Waislamu ni ujanja ujanja. Tunarudia tena. Akitokea mtu akisema Yesu mwenyewe anasema, mimi si nimetoa hapa 8:40 Yohana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo ya kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
Basi
Ibrahimu jamani hakufanya hivyo.
unaona? Jamani mmemwona wenyewe anasema, jamani mbona mnataka kuniua mimi mtu? Sasa wewe simama, wewe Simbaulanga, huyo nani? Yesu aseme mwenyewe mnataka kuniua mimi Mungu. Ikipatikana haya hiyo mimi naritadi leo. Nani na nani yuko tayari ikipatikana haya hiyo ache Uislamu? Mkono juu. Tenda hiyo. Tenda hiyo, takbir. Waislamu takbir. Waislamu nataka nimalizie kwa aya moja hapa nimeandika. Akasemaje huyo? Mathayo huyo huyo. Anasema Yesu ni Mungu. Akanukuu ipi? 1:23 Mathayo. Haya soma sasa. Wewe umesoma, mimi nairudia.
Kama neno lilivyonenwa na nabii Isaya ikisema, tazama bikira atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Haya, tunalichukua andiko, mimi nalifafanua sasa. Tazama bikira atachukua mimba. Nini maana ya bikira? Bikira ni mwanamke ambaye hajaingiliwa. Atazaa mtoto mwanamume. Safi kabisa. Haya tufanye bikira akapata mimba kafa. Haya huyo Mungu tunampataje? Ndio Mungu, ndio bikira kishakufa. Alafu wakati anakufa Mungu yuko tumboni.
Haya.
Muda tayari. Salamu aleikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru.
Jamani mmemwona wenyewe anasema, jamani mbona mnataka kuniua mimi mtu? Sasa wewe simama, wewe Simbaulanga, huyo nani? Yesu aseme mwenyewe mnataka kuniua mimi Mungu. Ikipatikana haya hiyo mimi naritadi leo.